You have the report of the doctors who told you that your problem has no medication.
Waliokuambia tatizo lako halina dawa, halina dawa, lakini uponyaji upo.
It has no medication, but there is healing.
Yes.
Wewe uliye na uvimbe leo, uvimbe unatoweka.
You with tumor, tumor will disappear today.
Wewe uliye na kansa, kansa inapotea leo.
You with cancer, cancer will disappear today.
Wewe uliye na shida yote inatoweka leo.
You with any problem, you will disappear today.
Uliyekuwa huwezi kutembea utatembea leo.
You who could not walk, you walk today.
Kama unaamini sema ninaamini.
If you believe, say, I believe.
Oh.
You're thirsty.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo utakunywa maji unavyotaka, utafanikiwa unavyotaka, utainuka unachotaka.
Today, you'll drink the water as you want, you'll prosper as you desire, you'll be elevated in anything you want.
Kile unachotaka ni mazidisho tu.
Whichever you want is just additional.
Mambo mengi yatatendeka kirahisi kwenye maisha yako.
Most things will be done easily in your life.
Ambia jirani yako utafanikiwa kirahisi rahisi tu.
Hallelujah. Tell your neighbor you'll prosper easily.
Utainuliwa kirahisi rahisi tu.
You'll be lifted easily.
Utafanikiwa kibiashara kirahisi sana.
You'll prosper in business easily.
Utapata ndoa yako kirahisi sana.
You'll get your marriage easily.
Simple.
Rahisi.
Leo lazima tufukuze picha ulizonazo ndani.
Today, we must chase out the images that you have in you.
Kila picha mbaya inafutwa.
Every evil image
Amen.
Kila taarifa mbaya inafukuzwa.
will be erased. Every bad report will be
Ndio.
Ndipo utaenda kustawi kirahisi.
chased out. That's how you thrive easily.
Yes.
Ndipo utakapofufua mambo kirahisi.
That's how you
Ndio.
Ndipo utakapofufua maisha yako kirahisi.
raise things easily. That's how you raise your life easily.
Kwenye Zoom, Isabella from Rwanda.
I see them in Zoom meeting.
Pokea.
Isabella from Rwanda.
Pokea.
Receive, receive.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Glory to God.
Hallelujah.
Nawaona watu kutoka Mozambique.
I see people from Mozambique.
Oh. Naachilia upako.
I release anointing.
Naachilia upako.
I release anointing.
Naachilia upako.
I release the anointing.
Ninafurahi pale kuwaona watu wengi wanapokea.
Is empty.
Nilikuwa nauliza watu siku moja hapa.
I was asking people one day here,
Umewahi kuona kipindupindu kimeingia kwenye mji na kichaa anaumwa kipindupindu?
have you ever seen a diarrhea enter into the city and the mad person is suffering from?
Kichaa. Kipindupindu ukiwa kwenye takataka unakipata. Kichaa yuko kwenye takataka. Umewahi kuona anaumwa kipindupindu?
Have you ever seen the mad person is suffering from cholera?
Ni ngumu sana.
It's very hard.
Wengine sasa kuna mapepo yanamlinda.
Others are saying there are demons which are protecting the mad one.
Ndani yake hakuna kipindupindu.
In him, there is no cholera.
Hata ukiambia kuna kipindupindu ondoka, anakuona wewe ndio kichaa.
Even when you tell, he sees you as a crazy one.
Hajui kipindupindu maana yake nini.
He doesn't know what the meaning of.
Kuna vitu vingi vinamuua mwanadamu.
There are many things that kills a man.
Ni elimu aliyoipata,
It's the knowledge that he got.
ufahamu ulionao
The understanding you have since you're born.
tangu umezaliwa. Shetani amefundisha wanadamu elimu ya kifo.
Satan have taught humans